Kwa majina yangu ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, macho ya mtukufu gavana wa Kisii Simba Arati, mtetezi wa Lala Oi. Langu leo nataka kusema kuhusu mambo ya chama cha ODM, kuhusu msimamo yao kufanya kazi na William Ruto. Ni jambo ya kutamausha ya kwamba ni jana tuliona ya kwamba jenerali ya chama cha ODM, ani General Secretary, katibu mkuu wa chama cha ODM, wamejitokeza kiwasomaso kusema ya kwamba wako tayari kusupport serikali ya William Ruto kwa sababu Kenya ni kubwa kushinda wao binafsi. Tunataka kuambia hii ni hulka ya chama cha ODM, viongozi kwa ODM kufanya wananchi kutabika ama kukua kama ukora ya kukula kwa niaba ya wananchi. Chama cha ODM wanafaa kujua ya kwamba mambo na hulka ya kukuja kuiba Wakenya ilikuwa limepitwa na wakati. Chama hiki cha ODM ni chama ambayo imedai ya kwamba inapigania wananchi, kumbe ni chama ambayo inapora wananchi. Langu nataka kuambia wana ODM ikiongozwa na Edwin Sifuna ya kwamba mambo ya blackmail, no cartel zoom, no jinga zoom, no kiritimba zoom lazima iachwe kabisa ndani ya ODM, kwa sababu tumeona hulka ya ODM. ODM walitupeleka maandamano baadhi ya Wakenya ambayo hawakujua ya kwamba wanatafuta nini, ya kwamba ni ODM wamekuwa na tabia baada ya uchaguzi wanapeleka watu maandamano kwa niaba wakisema kwamba tumeibiwa na wajaibiwa, kwa sababu hautaibiwa kila mwaka, mwaka nenda unaibiwa. Hii ni hulka ambayo tunajua kwamba kumbe ODM huwaibwi. ODM wanashindwa kwa uchaguzi, wakishashindwa wanatafuta jisababu ya kujishikilia ili viongozi wao waingie ndani ya serikali kwa milango ya nyuma. Tuliona 2017 ODM hao wao wakasidai ya kwamba wameibiwa kiongozi wao ambao walikuwa wamesimama. Tunataka kujua ya kwamba kama Maraga halinullify election ya 2017 ya Raila Odinga, kwa nini Raila Odinga hakurudi uchaguzi na Kalonzo Musyoka, ilhali wananchi ambayo ni maskini walichanga pesa kwa paybill ya Raila Odinga ili arudi nayo uchaguzi? Hakurudi uchaguzi, pesa hakurudishia wananchi na wakanyamaza hivyo. Baada ya in a few months wakaita tena maandamano, wakaanza maandamano, oh sijui nini, vurugu hapa na pale. Raila Odinga akaitwa na Uhuru Kenyatta, wakashika handshake. Baada ya handshake wakanyamaza. Wale waliouliwa kwa niaba ya maandamano ya Raila Odinga hawakuwahi pata fidia. Wale waliokuwa walemavu hawakuwahi pata fidia. Lakini Raila Odinga akaenjoy serikali miaka 4. Ruto akafurushwa, akawekwa nafasi ya Ruto, akakula. Baada ya kukula kwa nafasi ya Ruto akasimama tena 2022. Raila Odinga ndio huyu akapigiwa kura. So tunashindwa na ODM. Kama Raila Odinga akaibiwa 2017, Raila Odinga akaibiwa 2013, Raila Odinga akaibiwa 2007, Raila Odinga akaibiwa 2022. Swali kuu ambalo tunauliza kama Wakenya, baada ya kuibiwa, jukumu lake ni kuingia serikali, ni kukula manofu. Baada ya kukula manofu, wanakuja kutulia na kudanganya Wakenya kwamba Wakenya ni wajinga. Nataka nikumbushe Edwin Sifuna na ODM kijumla ya kwamba ukatili zoom, no jambazi zoom, no jinga zoom, no kiritimba zoom ambao umezoea kukula kwa wananchi, hii ya Gen Z hawatakula. Ya kwamba ODM hii ni tabia zao, kila kuchao ni tabia ya ODM. Baadhi ya wa ODM, si wa ODM wote, baadhi wao. Mtu kama Simba Arati hawezi kubali ujinga kama hii. Mtu kama Simba Arati hawezi kubali kujinga kama hii, kwa sababu hata katika hii mkutano ya juzi sijaona Simba Arati. Jana sikumuona Simba Arati kwa sababu ni uchungu, ni fedhea ukikuja kwamba hata Babu Owino sijamuona, kwa sababu akina Babu Owino nia yao ni kutawala, nia yao ni kuongoza. Akina Simba Arati Ledama Olekina nia yao ni kuongoza taifa hii, si kufanya na wale buroka. Ndugu yangu, kuna baadhi ya watu wa ODM ni buroka. Hiyo buroka ndio wana blackmail naye wananchi. Edwin Sifuna lazima ajue kwamba 2027 hatatafuta kiti ya senator ama kiti ya mbunge ya Westland na torch na watawaiona. Wananchi wamechoka na ukatili zoom, ujinga zoom ya kukuja kudanganya. Ni nini ODM wamefanyia wananchi? Kama si kupeleka maandamano, baada ya maandamano wengine wanakufa, wanashindwa. Walituambia kwamba wanataka tulienda maandamano 2023 ya kupunguza gharama ya maisha ya serikali ya Ruto, bajeti yake, kwamba bajeti ilikuwa ngumu, ushuru ilikuwa imewekwa kila mahali. Tulifanya maandamano, baada ya maandamano Raila Odinga akakubali bipartisan. Bipartisan ikapelekwa Kalonzo, yeye akakula zake akatulia. So tunataka kushindwa. Baada ya bipartisan hatujaona chochote mapya ambayo imetengenezwa na hii maandamano ya Raila Odinga na bipartisan yake, hatujaona. Lakini leo hii Gen Z wamefanya maandamano One week, only one week, vitu zikabadilisha. Financial bill ikatupiliwa mbali, CS ikafutuliwa. Sasa hii ODM wanakuja kupenya meno zao, baadhi ya watu wa ODM, si watu wa ODM wote, baadhi ya watu wa ODM ambao ni walafi, wanafiki, baadhi yao ambao wanafiki wamekuja kujilimbikizia sifa ya wana youth, sifa ya vijana wa taifa letu, ili wao wenyewe wakule mnofu kwa niaba ya Gen Z. Tunataka kuambia ODM, raundi mtakula. Mmezoea kukula kwa niaba ya wananchi, lakini hii mtatapika. Hii itawaramba na itawaramba hadi chama chenu ambao mnajigamba naye ikufe kabisa, kwa sababu hatujioni faida ya ODM. ODM imejawa hooliganism, ukatelism, kwa sababu people like Babu Owino wananyimwa nafasi ili watetee wananchi. People like Ledama Olekina wananyimwa nafasi, wanapewa broker na cartelism ndani ya ODM. People like Simba Arati wanapigwa right, center and left ili wale broker ndio wazidi kupewa nafasi. Tunataka kusema hivi, ni juzi tuliona ya kwamba akina Ledama Olekina wakinena wakaambiwa kwamba nyinyi mtulie, tutawapanga. Tumeona kina Caleb Amisi wamenyimwa nafasi ya kuongoza katika ODM kwa sababu wako na ajenda ya wananchi, lakini wale wanafiki ambao wako na ajenda ya tumbo zao wamezidi kukwama kwa Raila Odinga ili wazidi kukula wananchi na kubroka wananchi. Tunataka kusema hivi, ODM ikiongozwa na mwenye ODM ya kwamba enough is enough. Mumekula wananchi ya kutosha, mmedhulumu wananchi ya kutosha. Wakati uchaguzi bado mnaleta boyfriend na girlfriend yenu ili wapewe tiketi cha ODM. So tunataka kusema hivi, mahali imefika, tafadhali heshima na wananchi, tutaadhibu ODM. Jinsi tumedhibu William Ruto na chama na serikali lake, tutamdhibu ODM kijumla. Kama itabidi chaguliwa watu kwa chini ya ODM, itachaguliwa wale ambao wananchi wanataka, si wale ambao wanachama ama wenye chama wanataka. Lazima ODM ajue ya kwamba without people hiyo chama hakuna, without wananchi hiyo chama hakuna, bila wananchi ODM hakuna mahali inaenda. So okatelism ambao ODM wamekuwa wakiblackmail nayo sana sana jamii ya Wajaluo na kule Coast na kule Western na hapa Nairobi, lazima ikomeshwe mara moja, lazima ikomeshwe one and for all, ili ODM ajue ya kwamba without wananchi hakuna mahali wanaelekea. Ukatelism ya ODM lazima iishe, ujambazi ya ODM lazima tukataze. Hii ni hulka, hii ni tabia ambayo imekuwa na imeenea sana kati ya wana ODM. Unasikia wengine wanapenya meno zao wanasema kwamba ati baba akisema sisi tuko tayari, hakuna mwingine anapinga. Lazima tupinge kwa sababu hatuoni maendeleo, hatuoni faida. Tunaona tu ni chama cha ujambazi. People like Babu Owino hawezi pewa nafasi kwa ODM kwa sababu gani? Wao ajenda yao ni ajenda ya kubadilisha hii Kenya ikue kama Libya, jinsi Libya ilikuwa na Gaddafi. Ajenda ya kina Babu Owino ni kuona kwamba taifa letu tumesongeza mbele kama Russia. Ajenda ya kina Ledama Olekina ni taifa letu tubadilishe kama Singapore. Ajenda ya kina Simba Arati ni kubadilisha hii nchi ikue kama huko Singapore na South Korea. Lakini wale jambazi cartelism ya ODM tumeona ya kwamba wanabaki hapa yakinung'unika. ODM wakati akina Joho walijaribu kung'ang'ania wakuwe mwenye chama ama kiongozi wa chama, wakaanza kusema oh, tunaondoa hii nafasi ya party leader, sasa tunaleta kamati ya wazee, elders. Elder was kwani Raila Odinga yeye kama anataka kuondolea wale ambao wanafiki wanasema kwamba akina Joho hawezi chukua. Ndugu yangu, enough is enough. Nataka nishauri Mheshimiwa Ali Hassan Joho ya kwamba Mheshimiwa Ali Hassan Joho, ukizidi kukwama na hawa watu, ukizidi kufuata hawa watu, ukizidi kukaa na hawa watu, siasa zako itazidi kuyayuka, kwa sababu wao wanaangalia 2027 waingie na Ruto na watakuwa wamepoteza, na ODM tutaizika kwenye kaburi ya sahau. We cannot follow such leaders, brokers, cartelism yenye wana nia na hutu na wananchi. So Joho must learn ya kwamba ODM imefika wakati ambayo inakuwa ni kama chombo ya kupeleka mizigo nyumbani. Tumechoka na hulka ya chama cha ODM, tumechoka na tabia ya ODM. Wanataka kuvuna mahali pasipopanda, wakupanda na wanataka kuvunia hapo. Hii nafasi ambayo mawaziri kuvutwa ni Gen Z ndio wamefanya kazi, si ODM. Hii mahali ambayo financial bill imeangushwa si ODM, ila ni Gen Z. So tunaambia Gen Z msimame, msiruhusu Raila Odinga na timu yake ambayo ni broker wakule kwa niaba yenu. Tumekataa hii tabia ya ODM na wenye ODM wachache kuenda kufaidika na kufaidika kwa niaba ya wananchi. Tumechoka na tabia ya ODM ya kuibia wananchi. Na wananchi nasema hivi, tusimame kidete, tukataa hulka tabia hii ya ODM ya kuja kujiibia watu.
Tumechoka na wizi ya ODM, tumechoka na cartelism ya ODM, tumechoka na ujambazism ya ODM. Lazima tuwaambie au vijana ambao wako ndani ya ODM, Babu Owino, Ledama Olekina, Simba Arati, Caleb Amisi, Jalas, Samuel Atandi, waanze kujipanga, waanze kujipanga. Kina Eddy Oketch waanze kujipanga. Wasipojipanga watapangwa, kwa sababu Joho amekubali kupangwa, Oparanya wamekubali kupangwa. So.